Uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Mimi mwenyewe na enjoy tu nikiwa hapa, nafurahi.
Mtu ukitaka kuanzana na mwenzio lazima uwe muwazi, uwe mkweli, yani mueleze kila kitu.
Abduli amewahi kuharibia mwanangu maisha.
Anasema yani Abduli kazaa na Sheila.
Naomba uniombee msamaha kwa Carlos.
Msamaha wa nini tena?
Siri za familia.
Na ndio maana unalazimisha mimi niachane na mke wangu ili wewe urudiane na yule mwanamke. Unang'ang'ania nirudiane na Cleopatra kwa sababu unajua kipi ambacho nakifanya. Alafu unaishi na mimi humu ndani, kumbe unaninyata, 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 mwisho wa siku naanguka na kufa. Ila nakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Na kama ni siri uko unaificha, hakuna siri. Hakuna siri. Ila Abduli, nakwambia mimi ni rafiki yako tulipotoka nyumbani. Sidhani kama ni Abduli wewe uliyenifanyia hivi. Kama ingekuwa ni mtu mwingine ningeamua hata kukuua, kukuchoma kisu, lakini naangalia wapi tumetoka na nini ambacho tunakifanya. Asante. Nashukuru kwa hilo ulilonifanyia, kwa sababu najua wapi mimi na wewe tulipotoka. Lakini kama ingekuwa ni mtu baki, basi sasa hivi ungekuwa ni maiti. Ungekuwa ushasaulika na mimi nimekwenda gerezani.
Naomba nikuulize swali.
Unauliza swali la nini?
Umeongea peke yako, lakini naweza nikakuuliza swali ukanijibu.
Kwa hiyo unataka kuongea nini? Umeuliza swali.
Hivi umeshamuoa Sheila kwa kipindi kile, ningekwambia kuhusiana na Sheila ungenielewa vipi?
Unamaanisha nini? Sihitaji kusikiliza chochote kutoka kwako kwa sababu bado utazidi kuniumiza. Asante kwa hicho ulifanyia. Nashukuru. Ila narudia nakwambia, siku zote malipo ni hapa hapa duniani.
Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, heri ya Musa kuliko ya Firauni. Mambo haya binadamu hatuna wema sana. Sasa ningemwambia kuhusiana na Sheila ingekuwaje? Toka mwanzo alikuja nikaribisha tena hapa nitambulishe mwanamke. Sasa nimwambie mwanamke nimezaa wakati kashamuoa. Lakini mbona mwachie mtoto wangu amlee kweli nani damu yangu? Ah. Ila ananiumiza kwa upande mwingine, kama simetoka naye mbali hapo tena mambo yananichanganya hapo. Sasa nifanye nini sasa? Yaani cha kufanya hata sijui sasa.
Vipi? Kwanza leo malalamiko si kuna nini?
Kuna malalamiko fulani nimeyasikia kutoka kwa mwenzio.
Malalamiko?
Lakini mwanangu nakuomba umsamehe.
Mama, naomba uniache mimi na mke wangu. Sawa? Sitaki.
Sasa naona unataka,
Huyu nisikilize mama, nikwambie, sawa? Huyu ni nyoka, huyu anaweza akakuwekea hata sumu. Kwa ile alonifanyia hili si sahihi kabisa mimi kumsamehe huyu.
yaani naona unataka unipande kichwani. Mimi sio mama yako. Mimi sina amri ya kukwambia wewe.
Yaani mimi nikiongea unajibu hey, hey. Mimi sitaki tabia hiyo. Nataka ufate maadili yangu yale nilokulea. Mwenzio kakosea, msamehe. Ina maana wewe hujamkosea wewe au wewe huyajui yako?
Hata kama mama, lakini sio hayaumi kama hivyo anavyouma ya kwake. Kama aliamua kunificha, kwa nini anifiche? Hivi hebu niangalie mimi sasa hivi, ingekuwa mimi ndio yeye angenisamehe.
Wewe mangapi umemfanyia?
Hayo nimesemaje? Hayo ni mengine ni tofauti na hili mama, hili kubwa.
Sasa basi mimi kama mama yako nataka umsamehe mwenzio. Kwanza angalia hali yake ilivyo. Huna huruma wewe? Mtoto watu hali kama hiyo. Wa leo wa kesho. Leo saa zote umekasirika, hana raha, kisa ni nini? Ninachokuomba mwanangu, umsamehe mke wako sasa hivi. Tena mbele yangu nataka yaishe. Kama mama nimetamka. Carlos,
Mama, unachukulia simple tu, unachukulia kila kitu ni rahisi. Hujui ni kiasi gani mimi inaniuma, hujui tu.
mwanangu, kila kitu kinaishaga katika binadamu. Huwezi ukaendeleza kitu kila siku, eh?
Sasa si angeenda huko, angeenda huko.
Aende wapi?
Aende huko kwa babake au aende kwa nani, kwa huyo Abduli wake.
Na umzigo? Na umzigo ataupeleka wapi? Umzigo ni wako. Leo aende wapi? Hizo tabia hizo sijakulea mwanangu kwa hivyo. Nimekulea vizuri, kwa nataka uendeleze ile ile nilivyokuwa nakulea. Hasira zako hizo zingine zitoe. Kila kitu kina mwisho. Kuna kusameheana binadamu. Vikombe tu kwenye kabati vinagongana mpaka vinavunjika, lakini vinaendelea, vimekaa vimetulia. Sembuse wewe. Hebu kuwa na roho ya kusamehe kwanza mwanangu. Msamehe mwenzio.
Nimsamehe mama sana.
Na hili pia msamehe. Lilokuwa mbele yetu, naomba umsamehe mwenzio.
Mtu ndani.
Nenda. Hakufanya lolote, wewe nenda. Hasira zake zote zitaisha. Hakufanya nini? Nenda tu, nenda. Usiwe na wasiwasi.
Siri za familia.
Dakika 89. Obama anaandikia timu ya House Boys goal la kwanza. Dakika 89. Anakwenda Obama.
Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Kazi zako kule ndani haujamaliza, unakuja huku nje unacheza mpira. Ndio maana yake nini sasa?
Ala, kumbe wewe bosi, inakuhusu nini?
Sio kwamba mimi bosi Obama, zile kazi kwa ndani nataka mimi nifanye peke yangu.
Diana.
Maana kwani umejiachia unakuja huku unacheza tena mpira kati tuna kazi kwa ndani ya kufanya.
Laha jipe mwenyewe, laha ya tamu uwe na hamu. Na hamu ya kucheza mpira. Nisubirie nini sasa? Nisubirie nini sema? Na hamu ya mpira ndio maana kuja kucheza mpira.
Ndo kazi yako iliyokuleta hapa.
Barcelona unanihitaji au unaona wivu?
Ndo kazi yako iliyokuleta hapa.
Ala, we nani unanihoji? Alafu sikiliza. Sikiliza. Na nusu nusu harufu harufu yako ya kifo kifo tu. Kweli nakuhusu kifo kifo. Usije ukanifia mikononi mwangu. Usije ukanifia mikononi mwangu Diana. Dozi unatumia?
Dozi yangu inakuhusu nini?
Oho, dozi yako inakuhusu nini? Nakuonea huruma. Ili kidogo pate pate afya njema ukazurezurure tena. Obama sio saizi yako wewe. Saizi ya Obama ni saizi kubwa wewe. Ukimzungumzia Rihanna akiona hapa sema wewe seki. Ukimzungumzia Beyonce azema sema yes. Gentleman. Au naongopa? Sema mwenyewe. Wanakuambia one piece in town no photocopy. Hakuna photocopy hapa. Wewe si uliringa mama. Umepata mwanaume janja anayekupenda za kulingalinga. Sasa linga sasa, atumie dozi nzuri. Sio kanipia wewe.
Siri za familia.
Hapa limao lenyewe hapa kuna tena nanili.
Dana,
Abe mama.
hebu njoo.
Kumbe uko hapa, hata sijakuona alafu.
Naona akili yote iko kwenye mlima huko.
Yamepelea huko ndani kwenye mboga.
Ah,
Sasa nikataka kuja kuangalia angalia hapo, nimebahatisha tena kubwa kweli yani.
vipi bado hamjaivisha ivisha huko?
Ndo nakaribia kuivisha.
Ah. Vipi mbona umevimba hapo?
Mimi
Umevimba mdomo vipi?
hapa namna ni kipele tu kilikuwa kimenitoka sasa nimekitumbua.
Ah. Hivi Diana, hivi kweli wewe unampenda sana mwanangu Tony?
Ndiyo mama. Mama, nampenda Tony kuliko unavyofikiria. Yaani nampenda sana kwa sababu ndo mtu sahihi kwangu.
Ah, Diana wewe unajua palipokuwa na dalili za moshi chini moto unawaka. Sasa Diana wewe unataka uniulie mwanangu. Maana sio kumpenda, naona unataka uniulie mwanangu.
Mama, sema kweli sijakuelewa. Yaani nataka kumuua Tony kivipi?
Ina maana wewe Diana hujijui hali yako ilivyo.
Mama, lakini Tony amenikubali mimi na hali yangu nilivyo, na sasa hivi hata kama mtu unaishi na mtu ambaye ameathirika, unaweza usipate maambukizi kwa sababu kuna kila aina ya ushauri tunapewa na madaktari.
Yaani wewe humtakii mema kabisa mwanangu. Alafu vile vile uzazi wenyewe huna. Yaani unataka mimi nikose mjukuu kabisa. Eh? Mbona mtoto wewe uko hivyo sikuelewi mimi eh? Jihurumie kwanza hali yako. Unataka kuingia mambo ambayo mengine wala sio. Unataka kuniharibia mwanangu, unataka kuniulia mwanangu. Yaani wewe ujionee huruma mwenyewe kwanza. Unataka kuambukiza tena kwa wengine. Hebu nitokee huko mie. Ah.
Sina makosa, wanionea. Sina makosa, wanionea. Sina makosa, wanionea.
Ala.
Blaza Carlos, na hicho unachokizungumza yani sikuelewi vitu vyako vyote unavyovizungumza.
Unafikiri sijaona wakati mnabusiana pale getini? Nafikiri
Siri za
Baba, mbona upo kwenye kelele? Upo baa? Bwana, pombe pombe tu, kunywa baa mbwembwe hizo hizo mbwembwe tu. Sasa Abduli, ukiona manyoya kashaliwa. Kazi yako nimemaliza. Nadai changu. Unasemaje? Ah, Abduli sipendi mambo ya kijinga jinga ujue. Abduli sipendi ujinga huu. Ah, Abduli, Unikosea bana. Hapana bana. Kaka, pesa yangu bana. Unaniingiza matatizoni ujue, umeniingiza matatizoni hivi hivi tu. Nimejitoa maisha yangu kwa ajili yako, fana unaweza kuniletea uswahili eh? Nikifanyeje? Sawa, kama ikisimama panda mwenyewe sasa. Panda mwenyewe. Ikisimama panda mwenyewe, panda mwenyewe sasa, tuone. Sasa Abduli ndio utajua kwamba ni kwa nini paka aishi kwa msera. Sio kuletea uhuni wewe, nataka kuletea uhuni, unaletea uhuni wewe. Ndugu, nyumbani nimeaga. Nimeaga ujue kaka, nimeaga ujue. Mimi kupoteza ni muda mdogo tu. Usione kama na miela yako sio na nini na. Najua ni tajiri. Unaweza kufanya chochote lakini kaka, pesa yangu nahitaji. Sikiliza Abdul. Abdul, nasikiliza vizuri. Waswahili wanakwambia hivi, kinyesi hakina miba. Lakini ukikikanyaga tu lazima mwenyewe utaanza kuchechemea, utachechemea. Sasa kama anza kuletea uhuni uhuni kaka, eh? Unaanza kujitia mbele, oh, Obama sikulipi, Obama sikulipi, hujafanya. Sijafanya kazi kaka, sijafanya kazi. Taarifa za Diana kwa nakupa nani? Za Carlos, za Sheila. Tuwe na utu bana. Hebu kuwa na utu kaka, kuwa na utu. Usichukulie kwa sababu mimi ni usiboka nataka kunyanyasa ndugu. Huwezi jua Mungu kanipangia nini maisha yangu ya mbeleni. Naweza nikapata chochote nikaa na pesa kuliko hata wewe ndugu. Usidharau tu, usinidharau tu. Mwenyewe na swaga vile vile kama za kwako, swaga zipo hapa. Tutaona sasa. Ah, tutaona. Sasa kufanyana ubaya. Ah, si sio fair. Yaani sio sawa hii kaka. Hello? Hello? Yaani kazi zote hizo kwa nafanya huko ndani. Alafu ananiambia ati oh, sijafanya kazi.
Obama, sana afadhali nimekukuta. Sikiliza Obama. Sawa.
Yeah.
Unanidai chochote?
Kuku wangu.
Ha?
Kuku wa wageni waliokula siku ile.
Nasema hivi, unanidai chochote? Mimi nakuuliza unanidai chochote?
Kuna wale kuku ambao walikula siku zile wageni.
Sikiliza nikwambie. Sawa? Nimekuvumilia sana na nimekufuatilia sana mambo yako. Naomba kuanzia leo, yani hapa nitakapotoa mguu wangu kwenda ofisini, nikirudi nisikukute hapa.
Ngapi?
Beba kila kilichokuwa cha kwako, vya kwangu acha. Ondoka, nenda kwenu.
Kusalimia wazazi.
Si kusalimia tu, nenda ukawalee wazazi wako. Umeelewa? Umeelewa Obama?
Sasa kosa langu nini kaka?
Unataka kujua kosa lako? Nilikuuliza nini wewe? Nilikuuliza nani anayetoa siri za humu ndani ukakataa, ni nani? Ulikuwa unaongea nini na Abduli? Ulikuwa unamwambia nini Abduli? Ulikuwa unadai pesa za nini kwa Abduli? Kazi gani wewe umemfanyia Abduli? Ushakuwa mtu wa mjini sana sasa hivi unakuwa una deal na Abduli, si ndio? Wewe ni nyoka.
Tena nyoka mwenye sumu kali. Niliishi na wewe kama ndugu yangu. Kila kitu nilikuwa nakupa. Kila ulichokuwa ukitaka nakupa, Obama. Sasa nasema hivi, nishampigia simu kaka yako, unarudi kwenu.
Kaka nisamehe.
Nasema hivi, unarudi kwenu. Swala la kusameheana futa. Nilishakwambia za mwizi ni 40. Sasa hapo unaondoka na hii nyumba uione chungu. Diana! Diana!
Kaka nisaidie, nisaidie.
Nikusaidie nini?
Kaka naomba.
Diana! Wewe sio kusaidiwa, wewe ni nyoka. Tena usiyefaa. Nisikilize wewe, sawa? Nasema hivi, Obama nakapoondoka hapa, hakikisha anachukua kila kitu cha kwake. Sawa? Anaondoka na kwenda kwao. Umeelewa? Sawa? Nifungulie geti.
Naomba msamaha dada, naomba msamaha.
Utamwambia dada yako atampa nauli.
Kaka nisaidie.
Sina makosa, wanionea, sina makosa, wanionea. Hey, oh, yeah, oh, hey. Siri za familia.
Mama, mahakama imetukabidhi kila kitu kwenye ile kampuni na kila kitu ambacho ile kampuni ilikuwa inamiliki.
Bwana, imetiki kwa hiyo.
Mimi narudije kijijini?
Kwani usirudi kijijini?
We, sherehe mwenzi wapi Carlos wakati sheria mwenyewe na huyo Obama zivi.
Okay. Yeah. Tumeshinda.
Tumeshinda. Tumeshinda.
Tony mimi nakaa naye kila siku hapa afu Tony ajifanye.
Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.